Na mtazamaji, kwa kile Wamombo wanasema kwamba ilikuwa ni matokeo ya neck to neck, basi Joseph Githinji wa Jubilee alitangazwa mshindi wa uchaguzi mdogo wa wadi ya Muguga baada ya kumshinda mwenzake wa UDA kwa kura 27 tu. Hii ni baada ya ukinzani mkali ulioshuhudiwa. Mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Nayoma Sampao anaarifu.
Baada ya usiku wa kuhesabu na kuhesabu tena, tume ya IEBC ilimtangaza Githinji Mung'ara wa chama cha Jubilee kama mshindi wa uchaguzi huo. Tangazo hilo lilitamatisha ukinzani moto kati ya Jubilee na UDA.
It has taken us some quite a number of hours, but we thank God we have come out successfully, and I thank God I've been declared the winner.
Wakifahamu uzito wa kisiasa utakaotokana na ushindi ama kupoteza kwa vyama hivyo, maajenti walikuwa ange wakifahamu uzito wa uhinsi na ushindi. Mwendo wa saa 5 hivi, IEBC ilikuwa imetangaza matokeo ya vituo 28 kati ya 29. Matokeo ya kituo cha mwisho yalizua sintofahamu. Afisa wa kusimamia shughuli ya kura katika kituo cha mwisho alifungia fomu yenye matokeo ikiwa bado ndani ya sanduku la kura. UDA wakaiona hiyo kama njama ya kuwaibia. Haya yakijiri, vigogo wa chama cha UDA na wa Jubilee walikuwa wakihesabu kura kivyao, kila mmoja akimtangaza mgombea wao kuwa mshindi. Ijumaa saa 10 alfajiri, IEBC ilimtangaza Githinji mshindi. Githinji alishinda kwa kura 4089 huku mpinzani wa karibu akiwa ni Peter Kamau wa UDA aliridhika na kura 4062.
The member of County Assembly for Muguga Ward of Kiambu County in the election held on 15th day of July 2021. Please, Githinji, come forward and signed by
Asilimia 45 ya wapiga kura walijitokeza kupiga kura hiyo. Kura hizi zilifufua tofauti kati ya Rais Uhuru na naibu wake William Ruto na ubabe wao Mlima Kenya. Nayoma Sampao, NTV.